Na motisha kwa walimu tumekuwa angalau alhamdulillah, tunashukuru Mungu. Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kajitahidi sana na leo tuko hapa tunafurahia matunda yake. Pigeni makofi sana. Mwalimu aliyekuwa hatomshukuru Dr. Hussein Ali Mwinyi, basi huyo hashukuru hata mtu mwingine yoyote. Tulikuwa chini sana walimu kimshahara, kimaslahi. Leo alhamdulillah tumeangalia mwalimu wa miaka mingi ambayo ikasomesha ilikuwa hajafika afike hata 400,000, lakini leo tunashukuru mambo yamekwenda vizuri. Ni kawaida binadamu, hata ukapewa pesa mangapi huridhiki. Ni kawaida binadamu hiyo. Mimi napata mshahara mkubwa sana, nashukuru, lakini si nataka tena niongezwe kabisa. Hiyo ni kawaida binadamu, kwa sababu kila ukiwa na pesa nyingi matumizi yanazidi. Wewe pengine ulikuwa na baskeli, lakini baada ya kuongeza mshahara unataka Vespa, baada ya kuongeza mshahara mwingine alafu unataka gari, baadaye unakwenda hivyo hivyo, ndivyo hali inavyokwenda. Jambo la mwanzo ni kujitambulisha kwenu, ikiwa ni kundi hili la walimu wakuu na wataaluma. Kama tulivyosikia, kumetokea mabadiliko ya wakuu wa mikoa. Mimi nilikuwa kaskazini, kusini kule, nimeletwa huku kaskazini, na aliyekuwa kaskazini kalipelekwa kusini. Kwa maana hiyo, naomba sana sana walimu wakuu mliopo na taaluma munipokee kwa ujio wangu huu na munipokee, tushirikiane kwa pamoja ili tufanye kazi kwa ufanisi. Baada ya hayo, tunajua katika serikali yoyote kipaumbele mara nyingi inakuwa ni elimu. Sasa leo nilikuwa nazungumza na afisa elimu alipofika na ni mgeni, nikamwambia mimi mambo yangu yote nitakwenda kwenye elimu na shughuli nyingine, lakini kwanza nikutane na walimu wakuu, alafu nikutane na walimu wa kawaida na kamati za skuli, lakini tusubiri matokeo yatokee ili tuelekee kwa pamoja, tuyajadili, tuone kuna changamoto gani, kuna maendeleo gani, tufanye nini ili kuenda vizuri zaidi. Sasa tukiangalia, unajua sisi wakuu wa mikoa wawili, mimi na Mheshimiwa Ayubu, tumekuwa na changamoto kubwa. Mkoa wa kusini kule na mkoa hii ilikuwa ni ya mwisho katika mikoa 31 ya elimu ya Tanzania, NECTA. Siku zote ikipiga kule 31 wakati huo, huyu 30. Akija 30 huku, kule 31. Ndio tukienda. Sasa nikamwambia kipaumbele changu kule ilikuwa ni suala la elimu. Ndio kipaumbele changu, kwa sababu hatari sehemu mkoa ambao ulikuwa kwa elimu uko juu ule kule, walimu wakitoka kule wakija mpaka wakaenda mpaka Pemba, walimu wakuu na wataaluma. Lakini nitakuwa ni nzito zaidi kuzungumza na nyie kama sijapata yaliyoko kutoka kwenu. Nipate nyinyi niwasikilize mnakwendaje katika swala la elimu. Itasimama skuli moja baada ya moja, kikao changu ni kikao cha kazi, nieleze tatizo liko wapi, kwa nini tusifaulu. Kwanza niwapongezeni sana, niwapongezeni sana kwa hali ya matokeo ilivyo, kwamba tumetoka chini, leo tuko juu. Pongezeni sana, mmejitahidi sana. Tumemsikia msaidizi afisa elimu alipotoa takwimu, zilikuwa zinanionyesha na mimi nilikuwa naziangalia. Tulikuwa na asilimia ndogo sana katika swala la form 4. Alisema hapa 2020 walikuwa walioendelea form 5 nadhani walikuwa 100 na form 4, form 5, form 5 169. 2021 walioendelea ilikuwa 262. Zamani 202. 2022 441. 2023 ambao ni mwaka huu 496. Hongereni sana.
Tumekuja kutoka 100 mpaka karibu 500. Niwapongeze sana jitihada kubwa ambazo zimefanywa. Nimpongeze sana Mheshimiwa Ayubu kwa juhudi zake alizozifanya mpaka leo tukafikia hivi. Lakini niwashukuru sana walimu wakuu na walimu kwa ujumla kwa juhudi zilizofanya na wazee na wanafunzi. Leo tumefika 496 ambao wanatarajiwa kuendelea. Kwa hivyo hiyo ni jitihada kubwa. Nawashukuru sana. Naamini kwamba mliofanya hivi kutokana na mashirikiano makubwa ya baina ya wazazi, walimu wenyewe na wanafunzi wenyewe kukubali. Kwa hivyo naombeni sana tuendeleeni kufanya jitihada za makusudi na uzalendo uonyesheni, umahiri wenu uonyesheni, watoto wetu wafaulu. Tuwaonee huruma sana vijana wetu. Hawa ndio waliosaidia taifa la kesho. Kama mwalimu hakujitahidi, wewe usingefika hapo kwa mwalimu. Lakini mwalimu alihangaika kuona kwamba anakupaisha katika swala, anajenga uzalendo na kuona kwamba unafanya vizuri mpaka leo na wewe umefika hapo. Sasa na wewe una dhima sasa ya kumfanya yule mtoto tuliye naye tunayemlea, unamtoa katika hali aliyo, unamleta mpaka afike kwako au zaidi ya kwako. Ndio lengo kubwa. Sasa naombeni tuende.